Hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Sasa tutazungumzia kuhusu utukufu wa mwisho.
We are going to talk about the latter glory.
Utukufu wa mwisho uliotabiriwa
The latter glory which was prophesied,
ambao ulikuwa unatakiwa utimie.
which was about to be accomplished.
Tunapozungumzia utukufu wa mwisho, maana yake unazungumzia mwisho wa kila kitu.
When we are talking about the latter glory, it means that we are talking about the end of everything.
Na baada ya huo utukufu,
And after that glory,
ina maana kwamba tayari kila kitu kitakuwa kimehitimishwa.
it means that everything will be completed.
Kwa hiyo kinachosubiriwa ni ule utukufu.
So which is awaited is that glory.
Na ule utukufu wa mwisho ukishashuka,
And that latter glory, when comes,
kazi itakuwa imekamilika.
the work will be over.
Na kazi ikikamilika,
And when the work is over,
watumishi watakuwa hawana kazi.
servants, they will not have a work.
Itakuwa kama sherehe tu,
It will be just like a celebration because they will be done.
kwa sababu watakuwa wamefunga. Naomba niwakumbushe jambo moja.
I would like to remind you one thing.
Nadhani ni kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 8.
From the First Kings chapter 8,
Utaona habari ya hekalu lilipojengwa.
you will see how the temple was built.
Na hekalu lilipokamilika,
And when the temple was done,
utukufu ulishuka.
the glory came.
Na utukufu uliposhuka, makuhani waliokuwepo hawakuweza kuhudumu chochote.
And when the glory came, the priests who were there, they were not able to do anything.
Utukufu wa Mungu ulikuwa unatosha.
The glory of God was enough.
Kila mtu alikuwa anaguswa na utukufu wa Mungu
Everyone was touched by the glory
bila kukaribiwa na mtu wala bila mtu kusema.
without even being close with someone.
Utukufu wa Mungu wenyewe ulishuka na kila mmoja alipokea utukufu.
The glory of God came, and everyone received the glory.
Kwa hiyo nyumba nzima ikajawa na utukufu
So the whole temple were full with the glory, and people were very joyful after that glory.
na watu wakawa na furaha kuu baada ya ule utukufu. Amen. Sasa tunapozungumzia utukufu wa mwisho,
So when we are talking about the latter glory,
tunaongelea utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu.
we are talking about the latter glory of the temple of the Lord.
Utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu.
The latter glory of the house of the God.
Baada ya Yesu kufanya kazi,
After Jesus Christ finished the work,
aliahidi kujenga nyumba.
he promised to build the temple.
Akasema na wanafunzi wake
And he said with his disciples
kwenye Yohana sura ya 14,
in the book of John chapter 14,
akawaambia, msifadhaike,
he told them, don't be afraid.
nyumbani mwa Baba yangu mna makao.
In the house of the Lord there is dwelling.
Kwa hiyo nitaenda kuandaa makao,
So I will go to prepare,
nitakuja niwakaribishe
and I will come to welcome you where I will be, and you shall be there.
pale nilipo mimi na ninyi mtakuwa hapo. Kwa hiyo aliwaahidia nyumba,
So he promised the temple,
kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba utukufu wa mwisho utakuwa kwenye nyumba.
because he knew that the latter glory will be in the temple.
Utukufu wa mwisho hautakuwa nje.
The latter glory will not be outside.
Utukufu wa mwisho utakuwa kwenye nyumba.
The latter glory will be in the house.
Hili lilitabiriwa, kwa hiyo lazima litimie kama lilivyotabiriwa.
This was prophesied, so it might be as prophesied.
Yesu hakufa ndani ya nyumba,
Jesus didn't die in the house,
alikufa nje ya nyumba.
but outside the house.
Ninyi wote mnaelewa kwamba Yesu hakusulubishwa ndani ya hekalu,
I do believe that all know this. Jesus was not crucified in the temple,
alisulubishwa nje ya hekalu,
but he was outside the temple,
kwa maana hekalu la Mungu bado lilikuwa halijajengwa.
because the temple was not yet being built.
Kwa hiyo lilisubiriwa lijengwe
So it was waiting to be built.
ili kisha kamilika.
For when it is finished,
Sasa Yesu ataingia ndani ya lile hekalu kama kuhani mkuu.
so Jesus will enter in that temple as a great priest.
Akishaingia ndani ya lile hekalu, atawakaribisha watu wengine wote waingie ndani ya ile hekalu.
After entering in that temple, he will welcome all the people.
Na ile hekalu ni nyumba ya
Temple is the house of God.
Haya ndio maneno aliyoyasema
These are words which are said in the book of John chapter 14.
kwenye Yohana sura ya 14. Mtu mmoja tusomee.
One can read for us.
Ambia wanafunzi wake msifadhaike,
When Jesus telling his disciples, do not be troubled,
ni kwa sababu nyumba haijakamilika,
it is because the house not yet complete.
ila msijali, nitaenda kuijenga.
But don't bother, I'm going to build it.
Nikishamaliza ile kazi, alafu sasa nitawaalika mje,
When I finish that work, I will welcome you to come.
na ninyi wote mtaingia ndani ya ile nyumba yangu,
All you people, you will enter in that house.
na ndani ya ile nyumba mtapata furaha,
And in that house you will be joy.
kwa maana hamtafadhaika tena.
Because you will not be troubled again.
Maana yake hamtahukumiwa tena.
You will not be judged again.
Maana yake hamtahukumiwa tena,
You will not be condemned again.
kwa sababu mtakuwa ndani ya nyumba, na yule aliyoko ndani ya nyumba atakuwa salama.
Because you will be in the house. And the one who is in the temple will be free.
Kwa maana halisi ya kuiandaa nyumba ni kwa sababu ya ili wawe salama.
The finest meaning of to prepare that house is for you to be fine.
Bwana asifiwe.
Tell the Lord.
Sasa ni nyumba gani ambayo Yesu alienda kuiandaa?
What kind of the house which Jesus is going to prepare?
Maana kuna nyumba Yesu aliandaa.
Because there is a house which Jesus prepared.
Ile nyumba ambayo Yesu alienda kuiandaa
That house which Jesus went to prepare
ili awakaribishe wanafunzi wake,
for him to welcome his disciples, it is what is the kind of house?
nyumba yake ni nyumba ipi? Ukisoma katika Waebrania sura ya 3
When you read in the book of Hebrew 13 verse 6,
mstari wa 6, maandiko yanathibitisha ya kwamba sisi ndio nyumba ya Mungu.
the Bible said, we are the temple of God.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema na wanafunzi,
So when Jesus was speaking with disciples,
alikuwa anaongelea habari yetu sisi.
was talking about us here.
Am I talking to somebody now?
Nazungumza na mtu hapo.
Alikuwa anaongelea kwa habari yetu sisi
Was talking about us
tutakaoamini baada ya hapo.
who will believe after that.
Kwa hiyo sisi ndio nyumba ya Mungu.
So we are the temple of God.
Naomba tusome Waebrania sura 3,
Let us read in the book of Hebrews, chapter 13. To the end is where there is glory.
kwa sababu maandiko yanasema utukufu wa nyumba yangu ya mwisho utakuwa ni mkuu kuliko nyumba yangu ya kwanza.
The Bible says the latter glory will be very great than the earliest.
Anazungumzia wale watakaoshikamana naye mpaka mwisho.
Those who will come closer with him up to end.
Huu ndio utukufu wa mwisho ambao hakuna mwingine tena,
That is the latter glory. And there will be no any other.
lakini nyumba yake ni sisi.
But his house is us.
Kwa hiyo Yesu aliposema na wanafunzi wake, naenda kuandalia makao,
So when Jesus spoke to his disciples, I'm going to prepare,
hakuwa anaongea makao hewani,
he was not talking in the sky.
hakuwa anaongelea nyumba hewani,
He was not talking the temple on the sky.
alikuwa anaongelea nyumba ambayo ni mimi na wewe,
He was talking the house which is me and you.
kwa maana sisi ni nyumba ya Mungu.
We are the temple of God.
Ukiangalia kwenye waraka wa Petro, waraka wa Petro nadhani sura ya waraka wa kwanza Petro sura ya 2, utaona
The book of Peter, the one is correct, but rejecting to be built by Holy Spirit.
akakataa kuwa sehemu ya ujenzi wa Roho.
And rejecting not to be a part and parcel of the Holy Spirit built.
Hana sehemu katika uzima wa milele.
Does not have a space in the life.
Na nitakwambia kwa nini.
And I will tell you why.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Nimekwambia hivi, nyumba yenyewe ambayo Yesu alikuwa amewaahidi wanafunzi wake ilikuwa ni sisi.
The house which Jesus promised to the disciples were us.
Kabla ya Yesu kusulubiwa hakukuwa na nyumba ya Mungu.
Before Jesus being crucified, there were no the temple of God.
Iliyokuwepo ilikuwa ni hekalu tu la Agano la Kale.
It was the temple of Old Testament.
Ilikuwa ni hekalu la Wayahudi.
It was the temple of Jews.
Lakini sasa yeye akawaahidi wanafunzi wake kwamba nitaanzisha kanisa.
But he promised it to the Disciples that I will start the church.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Lakini ili alianzishe kanisa ilikuwa alivunja lile hekalu la kwanza.
But for him to establish the church, it might be to destroy the first church.
Ndio maana walipomuuliza kwa habari ya ishara akawaambia, nitawaonyesha ishara hii.
That's why when they asked him about the signs, and he said that I will show this sign.
Nitalivunja ili hekalu,
I will destroy that church,
alafu nitalisimamisha ndani ya siku 3.
and then I will build it in 3 days.
Kwa hiyo zile siku 3 alikuwa anasema,
So those 3 days which was speaking,
maana yake ni baada ya yeye kufa hadi kufufuka.
it was after him dying and revealed.
Lakini kinabii
But by prophecy,
alikuwa anazungumzia nyakati tatu.
prophetical was talking about 3 terms.
Bwana asifiwe. Alikuwa anazungumzia habari ya nyakati tatu kwa maana ya unabii wa Hosea sura 6.
Was talking about 3 terms for the meaning of the
Pale Hosea anaposema njooni tumrudie Bwana.
in the book of Hosea,
Hosea sura 6. Unaweza kusoma. Njooni tumrudie Bwana.
Hosea chapter 6,
Mstari wa kwanza hadi wa 3.
Hosea,
Ndio siku ya utukufu wa mwisho.
the third day is the day of latter glory.
Kwa hiyo kinabii kabisa alikuwa anazungumzia habari ya nyakati za mwisho.
So prophetically was talking about the latter days.
Na Yesu pale kaburini alikuwa anatimiza habari ya unabii wa nyakati za mwisho.
And Jesus was about talking about the latter days.
Ndio maana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akafufuka.
That's why the first day, second day, and the third day was resurrected.
Kwa kama alivyofufuka siku ya tatu kulikuwa na nyakati tatu.
So in the 3 days, there were 3 times.
Kwa hiyo zile nyakati tatu zikikamilika hakutakuwa na nyakati tena.
So when those 3 times accomplished, there will not be other times.
Kwa sababu watu wataingia katika uzima wa milele.
Because people, they will enter in the everlasting life.
Hivi hapa tulipo tumekaribia sana.
Here we are approaching.
Haleluya. Mungu alinionyesha kitu, hata alinipa na wimbo. Sasa hata huo pia na jaribu kustruggle kurekodi kuhusu, aliniambia tumekaribia kumaliza tamu kwenda kwenye uzima wa milele. Uzima wa milele.
God showed me a song.
Kuna vitu ambavyo vinakamilishwa hapa. Kwa hiyo vikikamilika tumemaliza ile tamu. Kwa hiyo watu wanakwenda kwenye uzima wa milele
So that there are things which are completing here.
Sasa sikiliza. Tuko karibu sana kumaliza.
So listen. We are near to finish up.
Kizazi hiki hakitapita
This generation will not get up to end till all things come.
mpaka yote yatimizwe. Ndani ya kizazi hiki kuna vitu ambavyo watu wataenda kuviona
After this generation, there are things which people are going to see.
mpaka watatetemeka.
They will be afraid.
Kuna watu watabeba mimba ziyeyuke kwa sababu ya matukio na vitu ambavyo vinaenda kutokea. Na kutakuwa na utisho wa hali ya juu.
And there will be very, very calamity.
Kwa maana kuna matukio yatatokea ya kila aina.
There are events, kinds of events which will happen.
Lakini kilicholengwa ni kudhihirisha ufalme wa Mungu.
But the main purpose is to reveal the kingdom of God.
Ufalme, ufalme kwa ufalme utapigana. Ili
Kingdoms to kingdoms will fight for.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Unaelewa eh?
Are you understand?
Kwa hapa kwenye huu wakati wa mwisho kuna unabii.
So in the latter glory there is a prophecy.
Kila siku tutakuwa tunatoa hautaisha. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia kufanya.
Because there are so many things which God has planned to do.
Kwa sababu tunakwenda kwenye hitimisho.
Because we are going to an ending.
Wakati wa Yesu
The time of Jesus
ulikuwa ni wakati ambao hakukuweko kanisa. Yeye ndiye mwanzilishi wa kanisa. Baada ya yeye kuwaonya wanafunzi wake kwamba sasa bwana msifadhaike, ijapo tunaonekana hatuna hata mahali pa kuweka kichwa.
was the one who is the founder of church. So do not be troubled, though it seems just we don't have anything.
Ndio maana Yesu akawaambia, mbweha na nani wana mahali pa kuweka kichwa, si ndio?
But Jesus told,
Lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Kwa hiyo Yesu na wanafunzi wake hawakuwa na mahali pa kuweka kichwa.
they They didn't have any place to lie their heads.
Maana yake ni hii, hakukuwepo na kanisa la Mungu.
There were no the temple of God.
Kwa hivyo pale wao ndio ilikuwa kanisa linaloishi,
So there were a living church there.
kanisa linalo move.
The church which was moving.
Kwa hiyo baada ya yeye lilikusudiwa lianze kanisa.
After him, it was planning to start the church.
Ndio maana Mathayo sura ile ya 16
That's why in the book of Matthew chapter 16,
ukiangalia kuanzia mstari wa 19 anasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba,
I will build my church on,
milango ya kuzimu haitalishinda. Come on.
and the door of darkness will not conquer.
Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amen.
Malango ya kuzimu haitalishinda.
The doors of darkness will not conquer.
Malango ya kuzimu
The doors of darkness will not conquer.
Swala liko hivi. Je, wewe umeyashinda malango ya kuzimu?
Have you conquered the doors of darkness?
Swali la kujiuliza,
The question to ask yourself, if you have not yet conquered,
kama hujayashinda malango ya kuzimu, swali muhimu la kujiuliza, je, wewe ni nyumba ya Mungu?
an important question to ask yourself, are you the temple of God?
Kwa sababu tusiongee mengine,
Let us not talk other things.
haya mengine yote yamekusudiwa kutokea,
All those things are planned to happen,
lakini sio kwenye nyumba ya Mungu.
but not in the house of God.
Kama wewe ni sehemu ya nyumba ya Mungu,
If you are the part and parcel of the house of God,
maana yake umeambiwa mabaya yatakuja,
it means that you have been told that bad things will come.
lakini nyumba iliyojengwa katika mwamba
But the house which has built
haitatikisika.
will not be trembled.
Ndio maana ukisoma kwenye Mathayo sura 7
When you read in the book of Matthew chapter 7,
nadhani mstari wa 27
chapter verse 27,
anasema atafananishwa na nini mtu yule? Naomba mtu mmoja nisomee Mathayo 27, Mathayo 7:27.
how will look like that man?
Wewe mtu anayemtegemea Mungu,
The rock is the one who believes in God.
anayejenga juu ya mchanga ni mtu anayewategemea wanadamu.
And the one who builds on the sands is the one who depends from people.
Mtu anayemtegemea Mungu atashinda.
The one who depends from God will conquer.
Hata dhoruba zikipiga atashinda.
Even when trumpets come,
Mtu anayewategemea watu atakwama.
people who depends from God will not win.
I'm going to talk to somebody.
Nazungumza na mtu.
Listen to this very, very carefully.
Sikiliza hapo kwa makini.
Hallelujah. Hallelujah. Sababu ni kwa nini watu wanaenda hapa na pale kutafuta msaada kwa watu.
The reason why people are going here and there to find help,
Sababu ni kwa nini watu wanakwenda kwa kila mtu, akisikia maombi pale, akisikia pale, akisikia pale, anakimbia kwenda pale, anaenda pale.
when you hear prayers there, there you go.
Unaona sababu ni nini?
What is the reason behind?
Sababu sio issue ya Mungu, sababu ni wanawategemea watu.
The reason is not God. The reason is depending people.
They don't believe in God.
Haamini katika Mungu.
They don't believe the Holy Spirit.
Hawaamini Roho Mtakatifu.
Because the Spirit is in you.
Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
It's not outside.
Hayuko nje.
Kwa hiyo kama ni hivyo, haleluya.
If is that,
Kuzunguka huku na kule sio ndio unamaanisha unamwamini Mungu.
to run from here to there is not mean that you believe God.
Kwa sababu Yesu alishatangulia kuwaonya wanafunzi wake.
Because Jesus warned his disciples,
Akawaambia watakapowaambia Kristo yuko pale, yuko pale, msiamini.
when they will tell you that Christ is there or there, don't believe.
Msiamini. Kwa sababu yu ndani yenu.
Because he is in you.
Ufalme wa Mungu uko ndani yenu.
The kingdom of God is in you.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukisha kuwa ndani yako,
So when the kingdom of God is in you,
amini katika kupiga magoti na kumuuliza Mungu wewe personally juu ya maisha yako,
believe to humble yourself and asking God personally.
kwa sababu yuko ndani yako already.
Because he is in you already.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Kwa hiyo anasema atafananishwa na nini mtu yule asikiae maneno yangu na kujengea juu yake ni kama mtu Ambaye anajenga nyumba juu ya mwamba.
Just like a one who built his house on the rock.
Kwa hiyo huu mwamba anasema mvua na pepo zitavuma.
Even when the storms and rains comes,
Mvua na pepo zikivuma,
when storms and rains comes,
bado huyo mtu atakuwa imara.
the one will be strength.
Ngoja nikupe mfano mmoja.
Let me give you one example.
Kulitokea tatizo la corona. Sawa? Haleluya.
The problem of COVID-19.
Makanisa mengi yalifungwa.
Many churches were closed,
Lakini thank God kwamba ibada hazikufungwa.
but services were not closed.
Fikiri kama wakati ule ulikuwa unategemea usafiri kwenda mahali fulani kuombewa, naye kanisa kule lishafungwa.
Think if in that time you were depending to go to the certain church to be prayed for,
Ungekuwa hali gani kiroho?
how would you look like spiritually?
Hilo lilikuwa ni fundisho tu tosha kabisa
That was a teaching enough
kwamba unatakiwa kuamini Mungu aliyoko ndani mwako.
that you have to bring Jesus or God who is in you.
Sasa zinakuja nyakati kama hizo.
So those times are coming.
Leo mvua zimenyesha
Today rains, it rains.
na baadhi ya makanisa yamekwenda na maji.
And some of churches have destroyed by water and floods.
Inawezekana pale lilipokuwepo kanisa sasa ni bahari.
Maybe where there were a church, now there isn't.
Kwa hiyo hata watu wa kanisa hawezi kuingia kwa sababu ni dimbwi.
Even the people of that church cannot enter.
Imagine ibada ndani yao itakufa.
Think yourself, the service in them will die,
Na walishaitwa kanisani kwamba kuna ibada maalum.
and they have already called to the church that there is a special service.
Na hiyo ibada maalum
And that special service,
ni ya kujipaka majivu kanisani.
they are going to,
Sasa hata jivu lenyewe limeshaloana maji.
even the dust, it has already destroyed by water.
Na hata watu wenyewe hawawezi tena kukanyaga maana maji yameshajaa.
Even the people themselves, they cannot touch it.
Lakini ibada ndani ya watu haitakiwi kufungwa.
But the service in people,
Watu wanatakiwa wabakie wanafanya ibada ndani ya mioyo yao.
people they might continue to do services in their hearts.
Imagine hauna Mungu ndani ya moyo wako, utakwenda wapi?
Where will you go?
Hii ndio maana Yesu akasema nalijenga kanisa langu juu ya mwamba.
That's why Jesus said, I built my house on the rock.
Mvua na pepo zikivuma haitalishinda kanisa. Maana yake limejengwa ndani ya mwamba.
It has built on the rock.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Sasa nisikilize vizuri.
So listen carefully.
Tunazungumzia utukufu wa mwisho.
We are talking about the latter glory.
Na ule utukufu wa mwisho ni utukufu wa Roho.
And that latter glory is the glory of Spirit.
Sasa Yesu alifanya kazi yake.
Jesus did his work.
Alimalizia kazi yake pale msalabani.
And he finished his work on the cross.
Akamtangaza msimamizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu.
And declared another supervisor who is Holy Spirit.
I say, hallelujah. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unaona hata mimi hapa sinahubiri.
Even me here, I'm preaching.
Yeah?
You see, as you see.
Nikisimamia kila kitu mtanionea.
When I will supervise each and everything,
Tangaza mtu mwingine wa kusimamia kama. Sikiliza.
I need another people who can supervise.
Yesu alikwenda msalabani, sawa? Akamtangaza Roho Mtakatifu atakayekuja nyuma yake. Unajua ni kwa nini?
Jesus announced the Holy Spirit will come after him.
Kipindi cha Yesu ni cha neema.
The time of Jesus Christ was grace.
Amen. Amen. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kulijenga kanisa.
And the work of Holy Spirit is to build the church.
Kazi ya Yesu ni kufa kwa ajili ya kanisa.
The work of Jesus Christ is to die.
Ndio maana anasema hakuna upendo kama huu wa mtu autoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki yake.
There is no another love like this for the one to die.
Yesu alitumwa kwa ulimwengu,
Jesus sent on the world,
lakini Roho Mtakatifu ametumwa kwa kanisa.
but Holy Spirit was sent to the church.
Roho Mtakatifu hajatumwa kwa ulimwengu.
Holy Spirit was not sent to the world.
Listen to this very carefully, because it is very important for you to understand.
Sikiliza hapo kwa umakini, kwa sababu ni muhimu sana.
Nitakwenda kuzungumza kitu ambacho ni cha msingi sana, cha muhimu.
I want to remind you the time of Noah.
Nataka nikukumbushe kabisa wakati wa Nuhu.
He was sent to build an ark.
Wakati wa Noa alivyotengeneza safina.
And when the ark was finished,
Wakati safina ilipokamilika
and God took back his key,
na Mungu akachukua ufunguo, akafunga mlango
and he locked the door, and the rain came.
na mvua ikaanza kunyesha.
Hallelujah. And all the people were fleeing to the ark. They were running to the ark.
Na watu walikuwa wakiingia katika safina.
They went closer to the ark, but they couldn't enter.
Watu walisogelea safina lakini hawakuweza kuingia.
And they cried out.
Na walilia kwa uchungu
They asked for the Noah to open the ark.
wakimwambia Noa, tufungulie mlango.
But the Noah answered,
Noa akawajibu, sina ufunguo.
"I don't have the key." Kwa sababu Mungu alikuwa ameshachukua ufunguo.
Because God was already took the key.
Kwa kazi ya Mungu ilikuwa ni kujenga tu safina. Lakini kazi ya Mungu ilikuwa ni kusimamia nani anayetakiwa kuingia.
The work of God was to supervise who and who is going to enter.
Sikiliza, kazi ya Yesu ilikuwa ni kufa pale msalabani
The work of Jesus Christ was to die on the cross for him to save us.
ili atuokoe sisi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha kila aliyemwamini Yesu anaingia kwenye nyumba ya Mungu.
The work of Holy Spirit is to make sure every believer
Na funguo anazo yeye. Hallelujah.
and the keys is belongs to him.
Unajua usije ukafikiri ukasema Bwana mimi Yesu atanielewa tu.
Jesus will understand me.
Alikufa msalabani kwa ajili yangu.
Jesus was crucified on the cross for is very merciful and graceful.
Yaani Yesu Bwana ni wa huruma sana na ni wa neema sana. Elewa sasa, anayesimamia ni mwingine.
Understand the one who is supervising there is another.
Understand this. Don't miss it.
Fahamu hilo.
Usikose kujua hii. Anayesimamia ni mwingine
The one who is supervising is another, who is the Holy Spirit of God,
ambaye ni Roho wa Mungu, ambaye Yesu alimtambulisha,
who is Jesus was announced him, introduced him as a full God.
alafu pia ni Mungu kamili. Kuna watu hawaelewi vizuri.
There are people who don't understand clear.
Unaweza ukafikiri Roho Mtakatifu ni mtumishi wa Yesu.
They are thinking that the Holy Spirit is the servant of Jesus.
Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
Holy Spirit is God himself.
Soma Biblia uelewe vizuri.
You have to read your Bible and then get understand.
Yesu alipowaambia wanafunzi wake, aliwaambia mimi na Baba tutakuja tukae.
When Jesus told his disciples, me and my Father will come to dwell.
Hata kwenye Ufunuo sura ya 3
Even in the book of Revelation chapter 3,
mstari wa 19, 20 pale. Anasema nabisha mlango, nagonga mlango, mtu akisikia sauti yangu akifungua mimi nitaingia ndani yake.
I knock the door. When the one hears my voice and will come in, I will enter it.
Nitakula naye pamoja naye, naye atakula pamoja. Ahadi ya Yesu ilikuwa ni kuingia na Baba.
The promise of Jesus was to enter with Father, to dwell in him.
Akasema nyumba ikamilika, mimi na Baba atakuja kuingia tufanye makao ndani yake. Kwa hiyo basi huyo Baba anayemtambulisha ni nani?
So the Father who is introduced there, who
Is a spirit, ni roho. Ni roho.
is a Holy Spirit,
Ni yule yule ambaye alimtamka kwenye Yohana sura ya 4
the same who is written in the book of John.
mstari wa 21. Pale alipomwambia mama Msamaria, wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho.
When he told the Samaritan woman,
Kwa sababu Baba au Mungu ni roho.
those who worship in the Spirit,
Mungu ni roho.
God is
Kwa sababu Mungu ni roho na wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho.
in spirit. And those who are worshiping fully, they will worship him in spiritual.
Kwa hiyo alikuwa anamtambulisha nani? Alikuwa anamtambulisha Roho Mtakatifu.
He was introducing the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ambaye ni Baba mwenyewe
The Holy Spirit who is Father himself, and he is in us,
na yumo ndani yetu sisi, anaishi pamoja na sisi,
is living with us.
ana mamlaka kamili.
He has got an authority, full authority.
Ndio maana akikukataa, hata Yesu akisema mruhusu, ameshakataa.
When he rejects, even when Jesus said, allow,
You don't understand. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, zitafika nyakati ambazo hamtaniomba mimi, mtamwomba Baba mwenyewe.
huelewi hapo. Jesus told his disciples, there will come times which you will not pray for me, but you will pray Lord himself.
Ukienda Ukienda kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15,
In the book of 1 Corinthians chapter 15,
maandiko yanasema itafika wakati ambao Yesu atakabidhi, mwana atakabidhi mamlaka kwa Baba,
the time will come where the sons will give the authority to the Father, because he has already finished the work.
kwa sababu ameshamaliza kazi. Alipokwenda pale msalabani, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba,
When he went on the cross and sat on the hand of the Lord
akatuma watumishi wake ambao ni mimi na wewe, ili tupate kuihubiri Injili.
and sent his servants, who is me and you, for to preach the gospel of God.
Ikishakamilika, huyu mwingine anakuja kufunga mlango,
When accomplished, another is coming to cross the door.
kwa sababu yeye ndiye anayeuandaa utukufu wa mwisho.
Because the one who is preparing the latter glory.
Ndio maana usiwe mjinga kwa kusema tu mimi nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Don't become ignorant by saying that you know that I'm saved,
Kama haumsikilizi Roho wa Mungu utakwenda na maji.
I'm born again. If you are not listening, the Holy Spirit will be taken by water.
Sio swala la kusema tumeokoka, Yesu ni Bwana.
It is not a matter of saying that I'm born again.
Kwa maana yeye mwenyewe anasema watakuja watu watakaosema Bwana Bwana,
There will come people who will say, "Lord, Lord,"
lakini nitasema siwajui mtokako.
but I will say that I don't know you.
Kwa nini Yesu anasema siwajui?
Why Jesus said that?
Watakuja ambao watakuwa wanasema tumetoa mapepo kwa jina lako.
There are people who will come and say that we have been cast demons by your name.
Atasema siwajui mtokako. Hebu jiulize, Yesu atakuwa amekaa wapi mpaka anasema siwajui mtokako?
But he will say, but ask yourself.
Listen to this.
Sikiliza hapo.
Yaani tuchukulie Yesu atakuwa kitini kwenye kiti cha enzi.
Take an example, Jesus will be on the throne.
Hallelujah. Watu wanafikiri Yesu atasimama kuhukumu hivi.
People that think that Jesus will stand and give out judgment will be on the throne and give his father authority.
Yuko kwenye kiti cha enzi atamkabidhi baba yake mamlaka. Akikabidhi anakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo Yesu atakuwa amekaa kama mzee alivyokaa.
So Jesus will sit like our church elder,
Alafu kazi itakuwa inafanywa na Roho Mtakatifu, Roho pamoja na watumishi wake.
and the work will be done by Holy Spirit.
Sasa wakati kazi inapofanyika watu watakuja.
So when the work will be done, the Holy Spirit people will come.
Alafu akikuta wakija, alafu akija hapa Roho Mtakatifu anamuuliza wewe ni nani?
When you come here, Holy Spirit will ask them who you are.
Alafu huyu mtu atakata rufaa kwa Yesu. Atasema mimi ni wa Yesu. Nilitoa mapepo kwa jina lake.
I'm belongs to Jesus.
Alafu Yesu ataulizwa akiwa amekaa kwenye kiti.
And Jesus will ask the one who is sat on the throne.
Unamjua huyo?
Do you know that?
Unamjua huyo? Hebu sema simjui.
Do you know that one? I don't know him. I don't know him or her.
Atakuwa amekaa. Yaani sasa amekaa. Si umenielewa?
Will be sitting on the throne.
Ndio maana anasema watakuja, alafu nitakapoulizwa nitasema simjui. Unajua kwa nini Yesu anasema simjui?
You know why Jesus is saying I don't know him or her?
Alishamaliza kazi yake.
Because he has already finished his work.
Amekaa kwenye kiti cha enzi.
And is sitting on the throne.
Si kama umenielewa?
I don't know whether you understand.
Umepewa muda umeshaisha.
You have given the time, but the time is over.
Na mtu aliyepewa kazi ile ni mwingine.
But the one who has given that work is another person.
Sasa huyu hapa amekaa kwenye kiti.
So this one sitting on the throne.
Ndio maana sasa wewe unapokuja, si umenielewa hapa?
So when you are coming, I don't know whether you understand.
Si umenielewa hapa? Kama hivi hapa ninapozungumza, si umenielewa?
I don't know whether you understand.
Unaweza ukasema kwani mchungaji ni nini? Mchungaji akisema hivi huwezi sikiliza, Roho Mtakatifu akisema hivi huwezi sikiliza, si ndio?
Who is the pastor?
Haleluya. Amejaribu kukaa ili muone Yesu atakapokaa.
Yes, you can see how Jesus will sit like that church.
Sasa praise the living God. Kwa hiyo ina maana sasa mimi nikisema wewe utakata rufaa utasema mimi bwana hata mimi mwenyewe namjua Yesu.
So,
Lakini Yesu unayemzungumza yuko kwenye kiti.
but the one to whom I'm talking is on the throne.
Anayeongea sasa ni nani?
The one who is speaking, who is?
Ni Roho Mtakatifu.
Is Holy Spirit.
Kwa sababu anakuja kukamilisha ile nyumba yake
Because he's going to finish up his house and his building and his latter glory.
na ujenzi wake na utukufu wake wa mwisho, ili upate kushuka,
For it to come.
ili utukufu wa Mungu ushuke.
For the glory of God to come, there are two things.
Kuna mambo mawili. Moja,
One,
hukumu.
judgment.
Hukumu.
Judgment.
Namba mbili, utukufu.
The second one, glory.
Hauwezi kushuka utukufu
The glory cannot come till the judgment being fulfilled.
mpaka hukumu ikamilike katika roho. Sio Kuna mtu ananielewa?
I don't know whether there's someone who understands.
Hauwezi kushuka utukufu
The glory cannot come
mpaka hukumu ya Mungu ipite.
till the judgment of God being fulfilled.
Sasa wakati wa hukumu ya Mungu
So the time of judgment
ni wakati wa kuchunga, ni wakati wa kuchunga,
is the time of being attentive.
kwa sababu usipochunga
Because if we want to be attentive,
kuna watu kwenye hii hukumu haitawaacha salama,
there are people in this judgment will not be remain fine.
kwa sababu hawataingia kwenye raha ya Mungu
Because they won't enter in the celebration of God till past in the judgment of God.
mpaka ipite hukumu ya Mungu kwanza. Ndio maana sasa kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 17
In the book of Peter, chapter 4, verse 17.
mtu mmoja anaweza kutusomea.
One can read for us.
Good. Hallelujah.
Waraka kwanza wa Petro.
Mungu anze, lazima hukumu ya Mungu ianze kwenye nyumba ya Mungu.
The judgment of God might start in the house of God.
Na utukufu wa Mungu utakuja kwenye nyumba ya Mungu.
And the glory of God will come in the house of God.
Lakini lazima hukumu ya Mungu itangulie kwanza kwenye nyumba ya Mungu.
But the judgment of God might come first.
Na kazi ya ile hukumu ni nini?
And what its work?
Kazi ya ile hukumu ni nini?
The work of that judgment.
Kazi ya ile hukumu ni kuhakikisha
The work of that judgment is to make sure
kila mtu asiye sahihi aliyeingia kanisani anatolewa nje.
everyone who is not correct in the church is getting out.
Huo unaitwa wakati wa mavuno.
That is the harvest time.
Ndio maana anasema hivi,
That's why he's saying that.
acheni magugu na ngano zikue pamoja, zikisha kuwa, kisha ombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi waiondoe kwanza, waondoe kwanza magugu wayatupe, ndipo sasa waichukue ngano kuiweka ghalani.
Hallelujah.
Sikiliza kwenye Mathayo sura ya 13,
Matthew chapter 13
sikumbuki mstari gani, kati ya mstari 21 utaona.
is to collect tares and then to be
Unajua magugu ni nani?
burned.
Magugu na ngano ni nani?
What are tares? Who is a tares and frog?
Magugu na ngano inaweza ikawa mimi na wewe.
It might be me and you.
Maana yake ni hivi, kama uko kanisani na humzalii Mungu matunda
If you are in the church and you are not
na wala usikilizi kile ambacho Roho wa Mungu anasema
listening what Holy Spirit is saying,
na wala hautii chochote kinachoagizwa,
and you are not even obey whatever,
wewe ni gugu. Wewe ni gugu. Si tunaelewana hapo? Na kama wewe ni gugu,
and if you are tares,
kabla ya utukufu wa Mungu kushuka,
before the latter glory come,
lazima hukumu ya Mungu itangulie. Na ile hukumu ya Mungu inapotangulia ni kuyaondoa magugu.
the judgment of God might come first. And the judgment of God is to remove all tares.
Ngoja niwaambie, Bwana asifiwe.
Let me tell you,
Bwana asifiwe. Unajua tumeenda kwenye neema, si ndio? Na kila kitu tunasema ni
everything we say is grace.
msamaha, ni neema, si ndio? Sasa watu wameondoka hata kwenye utaratibu wa kile Roho Mungu anachosema.
People are moving on the instruction what God said.
Yaani Mungu akisema watu wasikilizi, lakini wapo kuimba neema tu.
People, they are not listening, but they are singing about grace.
Ni neema, ni neema, ni neema bwana.
It is grace.
Sijui kama unafahamu kutokwenda kwenye utaratibu wa kile Mungu anasema ni dhambi.
I don't know whether you understand. I'm not walking on the instructions of what God says is sin.
Kwa sababu Warumi sura ya 8 mstari wa 14 anasema na anayeongozwa na Roho wa Mungu huyo ni mwana wa Mungu.
The one who is being led by Holy Spirit is the Son of God.
Maana yake hao wana wa Mungu ndio watakaoingia katika utukufu wa Mungu.
In the book of Romans. Those who are sons of God will enter in the glory of God.
Kwa mujibu wa Warumi sura ya 8 mstari wa 19 anasema viumbe vyote vinasubiria kuingia katika utukufu wa Mungu.
All creatures are waiting to enter in the glory of God.
Katika utukufu wa wana wa Mungu.
Sons Unapozungumzia utukufu wa wana wa Mungu, naongelea wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu.
In the role of sons of God. He's speaking those who are being led by Holy Spirit.
Ni wale ambao wako tayari kusikiliza,
Are those who are ready to listen.
wale ambao wako tayari kusikia maonyo ya Roho Mtakatifu,
Those who are ready to hear the voice of Holy Spirit.
hao watakuwa salama.
Those will be fine.
Si kama naongea na mtu ananielewa.
I don't know whether I'm speaking with someone.
Kwa hiyo yeyote ambaye hatamsikiliza Roho wa Mungu,
Whoever who will not listen to the Holy Spirit,
maana yake huyo ni magugu katika nyumba ya Mungu
it means that is a tares in the house of God.
na ameachwa ili ufikie wakati. Haleluya.
And is there to wait the tares.
Yaani kama hivi hapa sasa hivi mimi nikiambiwa nichague yupi mshirika mwaminifu, nitachaguaje sasa? Labda niambiwe hapa sasa hivi, hebu chagua mshirika mwaminifu ambaye atadumu na wewe mpaka mwisho. Nakujua. Najua unayoyawaza.
I know what you are thinking out.
Anayekujua ni Roho Mtakatifu.
The one who knows you is Holy Spirit.
Ndio maana akasema msiang'oe magugu na ngano kwa sababu mtachanganya, kwa sababu naweza nikasema hutadumu, kumbe utadumu. Sio, umenielewa?
I don't know whether you understand.
Naweza nikakubatiza ni mwaminifu, kumbe utashindwa.
I can baptize you that you are faithful. While in other ways,
Sasa si nisemeje?
I don't know what can I speak out.
Listen to me.
Sikiliza hapo.
Saa ya magugu kung'olewa
The time of tares to be removed
ni maandalizi ya kuachwa ngano.
is the preparation to let the floor.
Ndio maana hutakiwi kuing'oa magugu mapema kabla ngano haijachanua.
Do not remove the tares before the floor being.
Maana yake kama mmeanzisha kanisa mapema, huwezi kutofautisha watu waaminifu wa kanisa na wale wasio waaminifu mpaka kanisa lidumu.
After the establishment of the church, you cannot distinguish faithful people.
Na kanisa likishadumu inakuja wakati wa kung'oa magugu. Maana yake mtakuwa mmeshajiridhisha kabisa hili ni gugu, hili ni gugu, hili ni gugu, hili ni gugu.
This is a tares, this is a tares, this is a tares, and you can remove them.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Kazi ya mchungaji hapa ni nini?
The work of pastor here is what?
Ni kuandaa na kuhakikisha kwamba hakutakuwa na gugu ndani.
Is to prepare and make sure that there will no any tares.
Ndio maana sasa mchungaji anatoa muda wake kuwafundisha watu kwamba waje waingie ndani ila sio gugu.
To teach people, come and in the house, but not the tares.
Akimaliza kazi yake, sikiliza, sema akimaliza kazi yake,
When he finished his work, when he finished his work,
sema akimaliza kazi yake. Kuna mwisho wa mchungaji, na mchungaji akimaliza anaingia Roho Mtakatifu mwenyewe.
when the pastor finished up, the Holy Spirit enter himself.
Kama tunaelewana hapa, yaani hakuna ile cha kusema hivi mimi na mchungaji bwana tunaelewana.
I don't know whether you understand here.
Yaani
You know that me and the pastor, we get to understand each other.
mchungaji nitamlilia atanielewa tu.
I will cry before the pastor and he will understand me.
Huyo Roho Mtakatifu atakuja kama msimamizi wa mtihani.
The Holy Spirit will come as an exam supervisor.
Unajua msimamizi wa mtihani sio mwalimu wa darasa siku zote.
You know, an exam supervisor is not a teacher of whole days.
Oh. Why talking to somebody right now? Hivi wewe sikiliza, mwalimu anayekufundisha darasani ndio anakuja kusimamia mtihani.
A teacher who is teaching you in the class is the one who is come to supervise an exam.
Mwalimu anayekufundisha darasani akija kukusimamia atakupa majibu.
When the teacher comes to supervise you, he or she will give you answer.
Kwani unafikiri mimi na nyie hapa tunahangaika kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwapa majibu.
It is because of giving you answers.
Yaani kila kajaribu unaona anakuja nikwambie fanya hivi, fanya hivi. Roho Mungu anasema hivi na ukifanya umevuka. Si umenielewa? Si umenielewa?
I don't know whether you understand.
Sasa Mungu akiangalia anaona hawa wamemzoea mchungaji, kwa hiyo anawapa majibu. Sasa anafunga. Kama juzi niliwaambia.
So when God saw such kind of situation,
Nilikuwa nifunge hii mvua inaonyesha kubwa hii hapa. Hii mvua inaonyesha kubwa hii hapa. Nilikuwa nifunge.
I was about to close up this kind of heavy rains which is raining.
Akaninyima ufunguo. Nilikuja hapa nikawaambia mvua itanyesha mbaya na itaharibu na itafanya vibaya, nimeiona kwenye ulimwengu wa roho.
I came here and I told you, the heavy rains, it will rain.
Leo tunaposema watu wanaogelea kwenye maji.
And now I'm speaking here, people are swimming in the water.
Ufunguo aliuchukua. Si kama nielewa ninachozungumza. Ufunguo aliuchukua.
Na angenipa kusema ukweli, watu wanaoogelea kwenye madimbwi ningefunga cha.
I was about to close.
Alafu ningerudi hapa niwaambie haitanyesha tena. Sasa saa ya mtihani, anayekuja kusimamia mtihani sio mwalimu aliyokufundisha.
So the time of an exam, the one who supervises is not a teacher who taught you,
Ndio, Roho Mtakatifu yupo ndio, lakini yuko makini kuchunguza mioyo tu.
but is very attentive to search hearts.
Anafundisha ndio kupitia mchungaji. Akimaliza mchungaji anaambiwa kaa pembeni, alafu nakuja sawa ya mtihani.
And then the time of an exam comes, and Holy Spirit
Alafu Roho Mtakatifu anakuambia jaza madudu yako yote utakayoyajaza.
fill all things which you are about to fill out.
Sasa ukijaza madudu utajua mwenyewe,
If you are not going to fill anything you have, you will know yourself.
ukijaza sahihi utajua mwenyewe.
If you are going to feel correct, you will know yourself.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Mungu wetu asifiwe.
Kwa hiyo lazima uwe makini kwenye saa ya hukumu, kwa sababu magugu yatang'olewa,
So you might be very attentive in the time of judgment, because the tares will be removed.
na magugu yaking'olewa ndio unakuja wakati wa utukufu wa Mungu.
And when the tares being removed,
Sio, umenielewa?
Holy Spirit will pass through in the church to decrease people, for him
Atapita kanisani kupunguza watu ili aongeze watu.
to decrease people and for him to increase people.
Ile nafasi ya magugu ichukuliwe na ngano.
The space of tares will be taken by floor.
Kwa hiyo lazima kama wewe ni gugu kanisani uking'olewa, ujue ngano itapandwa.
So when the tares is being removed, know that the floor will be planted.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nawaambia wazee, nawaambia mtu yeyote asiyokuwa mwaminifu kwenye nyumba ya Mungu
Praise the Lord. That's why I tell you, church leaders, everyone who is not faithful in the house of the Lord,
hamwezi kumhurumia zaidi ya huruma za Roho Mtakatifu.
you will not get mercy on him or her instead of the mercy of Holy Spirit.
Nawaambia, mtu mkiona hapa sio mwaminifu,
When you see someone here is not faithful, is not going by instructions, just him.
haendi kwa utaratibu, toa. Huu sio muda wa kubembeleza Wakristo.
It's not the time of
Oho, watu hawanielewi.
convincing followers.
Huu muda sio wa vikonokono na vimijusi.
This is not the time of convincing followers.
Kwa sababu alisema yule likifika ng'ambo kunachaguliwa vile visivyofaa vinatupwa, si ndio? Wale wema wanabaki, si ndio? Mpendwa wangu,
My beloved,
sipendi utupwe.
I don't want you to be casted.
Ninakupa siri kwa sababu mimi nimepewa siri na aliye juu.
Because here I have given the secrets from heaven.
Si umenielewa? Si umenielewa?
I don't know whether you understand.
Akishuka mwenyewe
When he comes himself,
anakuja hapa anasimamia wazee hapa, viongozi hapa kanisani.
he come here to supervise the church elders and leaders, and speaking that remove this,
Anasema huyu toa, huyu toa, huyu toa. Hafai kwenye nyumba ya Mungu. Utaondoka kwa kiburi ukisema makanisa ni mengi, makanisa ni mengi, wachungaji ni wengi.
remove this one and remove this one.
Na kuambia kwa jina la Mungu hutakuja uokoke maisha yako.
There are so many pastors. You will not come to get safety you are in your whole life.
Utakuwa unafikiri ni kitu kirahisi sana kwamba nitakwenda tu kwa mchungaji mwingine, nitakwenda kwa mchungaji mwingine,
You will think it's a normal thing that you will go to another pastor.
utakwenda blindly.
But
Utakwenda ukiwa kipofu na utakuwa mjinga.
you will go blindly.
Utafika pale utapokelewa na mapambio.
You will be welcomed.
Ninamjua aliye Bwana, aliyeniona ni Bwana.
Celebration welcoming. You will be welcomed by celebration.
Ukiangalia unasema hii kanisa siwezi, hii kanisa nayo siwezi. Hebu ngoja nikimbilie ya ng'ambo ile.
I cannot go with this church. Maybe let me go to another church.
Utakimbia, utakwenda pale, ninamjua aliye Bwana.
You will go there and then singing.
Utaabudu siku ya kwanza, Jumapili ya pili, ya tatu.
You will worship the first day, second day, third day, and the fifth day. You will get out again from there.
Mwisho kabisa, mwisho kabisa utarudi uabudu sebuleni kwako.
At later, you will come to worship to your sitting room there.
Umejaa uchungu, uko pale kwenye sebuleni, unapiga makofi.
When you will be in your sitting room,
Ninajua Bwana hata hapa upo tu.
I know that you, Lord, even here you are here.
Oh, ndiyo Yesu.
I know that you are here also.
Mjinga wewe.
Ignorant.
Utaenda kuzimu ukijitazama.
Very ignorant.
Ukifikiri kumbe ni hivyo. Yaani ni kwamba ukikataa kujengwa na yeye umekwenda na maji.
If you don't want to be built by him, it means that you will be taken by water.
Ndio maana nawaonya, umeshanielewa. Na akija Roho Mtakatifu kusimamia kazi zake, lazima awe mkali, lazima awe
I warn you. When Holy Spirit comes to supervise his work, Tell you one.
Kukaa 1 2 3 hivi.
If you don't want 1, 2, 3, go.
Utaondoka umejaa kiburi, umevimba, hatuwezi kusalimia watu.
You will live by pride and you cannot even salute people, greet people.
Hawezi kunisumbua, hawezi kunibabaisha. Makanisa ni mengi, wachungaji ni wengi, wachungaji ni wengi, makanisa ni mengi.
There are so many pastors.
Nani anakuambia?
By saying that there are so many pastors, I will go to another church, I will go to another pastor who have told you.
Nani anakuambia? Ni nani anakuambia ni wengi?
Who is telling you there are so many pastors?
Ni nani anakuambia makanisa ni mengi?
Who have told you that there are so many churches?
Utakwenda ukiwa umepotea,
You will go blindly.
kwa sababu kwenye Yuda sura ya kwanza mstari ule wa 6 anasema, na wale malaika ambao hawakukaa kwenye enzi yao
In the book of Judah, Judah chapter 1, verse 6, and those angels who won't sat on the throne,
amewaweka akiba katika giza. Angalia Yuda sura ya kwanza ni moja tu, mstari wa 6, amewaweka kwenye akiba, na hao amewaweka katika akiba ya giza. Maana yake ni nini? Maana yake